Safi balozi, hujambo? Mimi niko buheri wa afya ikiwa ni tarehe 15 mwezi ni wa sita mwaka wa 2026. Karibu katika Hustle Yetu. Tuko na kipindi mpaka saa 7 kamili na ni Jumatatu njema sana, Mwenyezi Mungu ametujalia. Tunataka tuendelee na kipindi katika Hustle Yetu. Leo tumebarikiwa, tuko na mgeni katika studio anaitwa Mheshimiwa Vincent Oduor, mwaniaji wa kiti cha MCA ama mwakilishi wa wodi ya London Ward, Nakuru County 2027. Kijana mdogo naona amejijaza. Tutakuwa tunamuuliza maswali kadhaa na yeye pia atuambie katika mipango yake ya kimaendeleo amepangia nini London Ward na changamoto zipi, ndio ajenge hiyo development record yake ama prospectus yake, gaps ni zipi katika wodi ya London, na? Na ako pia na rafiki yake pia mwenye wanafanya kazi pamoja, ndugu yake, but leo huyu ndugu yake pia ni mheshimiwa, lakini leo atakuwa personal assistant wake, ako tu kwa background pole pole, Mheshimiwa Bob pia, Bob Kennedy. So mambo ni sawa, moja kwa moja, wacha tuanze mpaka saa 7 kamili. Asante sana Bwana Vincent. Sasa tumia hizo microphone zako. Habari ya leo?
Salama sana.
Yes.
Nashukuru sana kwa kufika kwa studio za redio hii, redio ya mwananchi, redio yetu.
Yes. Habari ya London Ward?
London Ward njema, hata ndo nimetoka huko na nimetoka huko na nimefurahi sana kufika hapa. Nimekuja kuleta habari njema ambayo ninapangia wodi yetu ya London.
Ehe. Tuseme kwa ufupi tu, Vincent ni nani? Mtu tu akikuuliza, Ojimbi unaongea na Vincent, Vincent ndio nani? Hebu eleza mtangazaji, msikilizaji na mtazamaji, Vincent Oduor mheshimiwa ni nani?
Kwa majina kamili ni Vincent Oduor, mkazi na mzaliwa wa London Ward. Nimelelewa hapa hapa London Ward na nimekuwa nikijihusisha na shughuli mbalimbali za maendeleo ya jamii. Pia hususani inahusisha mambo ya kuhusisha vijana na kuhamasisha ushirikiano wa wananchi katika masuala ya maendeleo, na pia nimejitokeza kuwania nafasi hii ya MCA ili kuweza kuhudumia wananchi kwa ufanisi wote zaidi.
Yes, so huyo ni Bwana Vincent amesema amezaliwa London Ward na he grew up there. So by tuseme we umetosha kuwa nini MCA wa London Ward, eh?
Naam.
Ehe.
Unajua wanasema uongozi wa vijana pia ni jambo ambalo lazima litiliwe mkazo kwa kuwa sisi vijana tumetoka na tumejitokeza kwa lengo moja.
You can even speak in English, there's no problem because we are online, eh? You can mix both languages chenye utakuwa hata ikikuja kwa lugha ya mama kidogo kidogo sana, alafu narudi kwa English na Kiswahili. Aha. Umetosha kuwa mwakilishi wa London Ward mtu akikuuliza hivyo. Ehe.
Uongozi si lazima uwe wa kupitia kwa nafasi za kisiasa. Uongozi ni uwezo ambao lazima sisi wanasiasa ambao tunawania kujitoza katika uwanja, tuweze kuwa na ile ubunifu na ile lengo ambalo tunaweza kusimama ili tuweze kusaidia wananchi ambao wanatuangazia sisi kama uongozi.
Yes.
Na ningesema mimi kama Vincent Oduor, kijana ambaye ninataka kuwania kiti cha MCA London Ward, nimetosha kwa kuwa zile vitu ama zile vitu ambavyo wananchi wetu wanapitia pale London, yote ninaelewa na nimepitia na nimekuwa pale kwa kuwa nimezaliwa pale na naelewa zile tatizo ambazo wananchi wetu wanapitia.
Hizi tatizo ni kama zipi?
Tatizo kamili, tatizo ambazo hata leo nilipofika hapa, nimetoka kwangu kwa nyumba, nimeamka asubuhi nikaenda kutafuta maji, na ile maji nilipoendea pale maji pale mjini, maji mtungi mmoja ni shilingi 15.
Ehe, 20 liters.
Hiyo ni 20 liters.
So kuna shida ya maji London Ward.
Hiyo ni shida ya maji London Ward ni ambayo nimeiona na nimeiona kwa sana na pia nimepatana nayo leo. Na kila
Utatueleza baadaye utaiaddress kivipi. Changamoto ingine ni ipi?
Changamoto ambayo tuko nayo pale kwetu London, kuna matumizi ya madawa ya kulevya miongoni mwa vijana wetu ambayo pia nitaweza kuelezea venye tutaiangazia. Pia pale kwetu kuna hii changamoto ya
Hapa kwa madawa ya kulevya. Eh? Ni kama gani ziko kama gani?
Madawa ya kulevya ni aina tofauti tofauti.
Yes.
Pale kuna ile bangi, kuna hii glue ambayo vijana wanavuta, kuna hii wanaita mafuta ya ndege.
Mafuta ya ndege sasa ndio gani?
Hii mafuta ya ndege ni ile
Ni jet fuel kamili? Ni jet fuel kabisa?
Hii mafuta ya ndege ni ile, hata nikijaribu kuelezea penye inatoka siwezi pata picha kamili, lakini huwa naona vijana wanaiweka kwa chupa, wengine wanaweka kwa nguo, wanaivuruta. Sasa inakufanya I don't know kama itakufanya pia upepee kama ndege.
Ehe.
Lakini ni tatizo sana, ni tatizo sana kwa kijiji yetu.
Ni dawa. Ni dawa hiyo, sio?
Ni dawa.
So kuna shida ya maji, shida ya madawa ya kulevya, especially hizo yenye umemention, na tatizo gani pia iko?
Kuna ukosefu wa usalama ambapo insecurity pia pale kijijini kwetu imekuwa tatizo kwa muda mrefu. Pia hiyo tutatafuta njia na mbinu ya kuweza kuitatua tunapoendelea.
Ehe. Tuseme nini na kufanya watu waone kwamba Vincent anaweza tuwakilisha? Umequalify kivipi? Maybe even without mentioning, going into details, sahi inasemekana ili uwanie kiti cha UMCA lazima uwe na minimum of all levels, ni kweli?
Naam.
Minimum. Vincent, kielimu na other qualifications ni zipi?
Qualification ya masomo, nimesoma, nimefika shule kikuu, chuo kikuu, nimemaliza, nimeendeleza, nimefika college ambapo nimefanya diploma yangu na nashukuru Mungu kwa hiyo. Sasa nafikiria kutokea hapo qualification ya kimasomo na ile experience ambayo nimekuwa nayo na nimepatana na viongozi tofauti tofauti inaniwezesha kamili kuwa kiongozi.
Ehe. Ambaye mwenye anaweza wakilisha watu wa London Ward, eh?
Naam, naam.
Watu wa London 2027 waamue wakuweke kwa ofisi, si ni kweli?
Naam.
Miaka miwili ya kwanza, miradi gani na gani miwili utaanza nayo? Two projects yenye utaanza nayo.
Ninapoingia tu kwa ofisi, wananchi wa London watapoamua ni mimi. Jambo la kwanza ambalo nitashughulikia mimi kama MCA wa wana London, kuna hii tatizo la insecurity ambapo ni ukosefu wa usalama ambao unasumbua sana wananchi wetu wa London. Tatizo hili kwa kweli limekuwa mrefu, limekuwa kwa muda mrefu ambapo nimeshuhudia mimi mwenyewe, kwa kuwa mimi nimesema mimi ni mkazi wa London na nimezaliwa London na nimeishi London. Wakati mmoja, na mniruhusu tu niseme ka habari fupi. Kuna wakati mmoja nilikuwa natoka kazini naelekea nyumbani, nikapatana na vijana wale genge ambao natumai sio vijana wetu, labda huenda ni wale ambao wamejihusisha na hii mambo ya insecurity na kujitoza katika hii uhalifu. Nilijipata nilipokuwa tunaendelea na shughuli zangu na nikielekea nyumbani, kuna genge ambalo lilivamia moja kwa moja na likaweza kunitolea visu, hizi visubutu, na kuweza kuchukua simu yangu na vitu zingine kama ID ambazo nilikuja baadaye kufuatilia na polisi nikapata documentation, lakini simu na fedha ziliweza kupotea. Sasa mambo ya insecurity imekuwa changamoto na kwa kweli imesumbua kwa muda mrefu, ambapo sasa tunaone, mimi kama mheshimiwa mtarajiwa ambaye ataingia katika ofisi, ninaona hili tatizo litatuliwa hivi. Moja kwa moja nitahusisha wazee wa kijiji, Moja kwa moja ninaenda kwa ofisi ya chief, ule chief wetu ambaye ana rekodi kamili ya vijana wetu na wale vijana ambao wanajihusisha na hii uhalifu.
Yes.
Na hao vijana tutawatafuta moja kwa moja ili tuweze kuketi chini nao tukihusisha wazee wa kijiji waweze kutuelezea vipi wamejihusisha na hii jambo la uhalifu na mbona wamejihusisha na hili jambo, na tuweze kukaa nao chini tuweze kujua kana kwamba ni maisha ndio ngumu, ama ni ile hali ambapo hakuna kitu ya kukula, ama ni tatizo ni masomo hawakupata, ama wao wameamua vipi tu wajitoze katika uhalifu. Kwa hivyo tutahusisha chief, tutahusisha wazee wa kijiji na tuketi na wale vijana moja kwa moja tuweze kuwasikiliza, na tukipata ya kwamba ni ukosefu wa elimu tutaweza kuhusisha serikali kuu ama serikali ya county, ambapo tutawaweka kwa hizi vocational training colleges ambazo ni za serikali, zitawafadhili. Tukipata ni ukosefu wa kazi, pia hapo moja kwa moja tutachukua hatua na kuweza kutafuta ama kujua ni mbinu gani tutatumia ili kuhusisha hawa vijana na kazi.
Okay. That means your first 2 years in office now. For the women, what will you do kwa wamama? Kwa sababu changamoto yako ya kwanza ilikuwa mambo ya ukosefu wa maji. Hata umesema asubuhi umeamkia maji haiko kwa tap ya mahali unaishi, you had to go for it at 15 shillings, eh? Na najua hii ni changamoto kubwa ina face sana kina mama. Mipango zipi uko nazo kwa kina mama hata mbali na maji? Ehe, ukiingia ofisi?
Kwanza moja kwa moja wamama ni wazazi wetu, wacha niseme ni wazazi wetu, wazazi ambao wamenilea. Hawa wamama moja kwa moja nitaweza kuhamasisha ile jambo la kuhamasisha mafunzo ya biashara, ambapo tutaweza kufunza wale wamama biashara aina tofauti tofauti na kuweza kuwapa urahisi wa kupatikana kwa zile mikopo za women's group, ambapo wanawake wanafanya contribution, wanapeleka pesa zao kwa benki na wanaweza pia kupata hizi fedha za kuweza kuwasaidia kujibuni katika biashara zao. Na pia naunga mkono vikundi vyote vya wanawake ambavyo wamejitoza katika biashara ili waweze kujitegemea kiuchumi. Hapo moja kwa moja natumai na kuwa nimetatua shida kubwa la wamama wetu ambao najua kila siku wanatafuta ile mkate ya siku kupitia biashara na vitu vinginevyo.
Okay, that's your plan for the women, eh? Ehe. Na watu wengi kwa kawaida unakuta kwamba wanapoteza imani na viongozi. You are very good at this point wakati unatafuta kiti, wacha uingie kiti, eh? Eh? Na hii ni swala yenye Wakenya wamezoea, ha? Wewe imani hii, eh? Utaishikilia kivipi ndio usiwe na hao wengine wenye wananchi wamesema tumewazoea, ni mambo ya tu ya maV8 na maPrado na tinted kioo juu. How will you be different from these other leaders? Because wananchi wako na conclusion kuhusu viongozi tayari. How different will you be?
Swali njema na swali nzuri. Kwa kuwa narudia tena, mimi ni mkaazi na mzaliwa wa London. Na nikisema ya kwamba mimi ni mkaazi na mzaliwa wa London, namaanisha ile ni jamii yangu, wale ni watu wangu. Na hata Biblia inasema yule ambaye anajitenga na watu wake ni kama tutasema amelaaniwa ama ameenda amesahau watu wake, huyo mtu ni mtu tofauti. Na hii maneno ya tinted na hii maneno ya mtu alipata kiti akajitoa katika kijiji, mimi natumai hilo halitanifuata kwa kuwa nimezaliwa pale na ninaelewa moja kwa moja tatizo ambazo wale wananchi wetu wanapitia. Hivyo basi mimi nitasimama moja kwa moja na wananchi wetu na sitajitenga, kwa kuwa ninaamini ya kwamba vitendo vya mwanasiasa vinazungumza kuliko maneno yake. Na nimekuwa karibu na wananchi kabla ya uchaguzi na nitaendelea kuwa karibu na wananchi wangu hata baada ya uchaguzi.
Ehe.
Hata baada ya uchaguzi, eh? Kwa London Ward kwa kawaida ni kwa idadi ya wapiga kura ni kama wangapi? London Ward, kwa kufikiria tu kwako. Si lazima uwe na hiyo data, but because it is your ward, that's something, because hawa ni voters wako. Hata Chepngeno anaweza kuwa mmoja yao. Eh?
Yeah, wa London Ward hawa ni watu wangu, na ile idadi ya wapiga kura lazima mwaniaji wote wa kiti lazima ajue watu wanaompigia kura ni watu wangapi. So pale London Ward tuko na idadi ya wapiga kura 200,000 ambao ni 200,000.
London.
London Ward.
Ehe.
Naam.
That's so rich, eh?
It's a rich
It is a rich ward, eh?
Yeah.
Mm-hmm. Una uzoefu gani kwa uongozi? Have you been tested elsewhere? Hata kama eh? Eh? Where? Eh? Wapi na wapi tuseme umekuwa tested, alafu watu waseme sasa Vincent ni sawa, tunamuonaga hapa na hapa akifanya 1 2 3 4. Hmm? If at all, if not, unataka kujitest na watu wa London kwa mara ya kwanza, it is better still. Ehe.
Uzoefu wa kisiasa kwa sasa naweza kusema ya kwamba,
na uongozi kwa jumla,
na uongozi pia kwa jumla, naweza kusema ya kwamba nimekuwepo pale kijijini na nimejitoza katika hizi vitengo tofauti tofauti ambapo uongozi wa vijana nimehusishwa na nimehusika. Pale kuna kuaga na programs tofauti ambazo zina run kwa kijiji yetu. Pia wanahusishwa, ambapo wanakuweka katika ile kamati, pia wanakuhusisha kama wewe ukuwe mtangazaji mkuu ama ukuwe ile MC uweze kutusaidia kurun programs.
Yes.
Wakati wowote kunakuwa na mipango pale mjini ama kijijini kwetu, moja kwa moja huwa wananiita na wananieleza ya kwamba tenga muda wako tafadhali na uweze kufika utusaidie kwa kuongoza kitu kinini, program fulani ama shughuli fulani.
Yes. Ehe, kwa mtaa pale.
Na kwa mtaa pale.
Ehe. Utahakikisha aje kwamba maendeleo, si utakuwa na pesa kama mwakilishi wodi, utahakikisha vipi pesa ama projects ama maendeleo imeenda katika the whole ward, bila sehemu ingine kusema amepeleka kule kwa sababu huko ndio kanisa ama mosquito anaendaga. How will you ensure umedistribute resources na projects equally ukiingia katika ofisi?
Naam, hilo swali ni swali njema na ni swali nzuri kabisa. Resources ni vitu za maana sana kwa ward na kijijini mwetu, kwa kuwa tumekuwa tukiona wanasiasa wakiingia na vitu, unapata kwamba mambo imeenda hivi sivyo, ya kwamba wewe nyinyi huwa mnapata hii, sisi hatupati hii, siasa kama ile. Na hiyo moja kwa moja inajirusisha kwa hii swala la nitahakikisha vipi ya kwamba fedha zimetumika vile inapaswa, ambapo tunaelewa ya kwamba Kenya kwa sasa wananchi wetu wanaamini ya kwamba siasa yetu ya sasa ni ya corruption, ambapo wote wanafikiria kwamba ukiingia pale wewe tu utakuwa pia kama wale wengine.
Ehe. Ehe.
Na jambo langu kubwa ni kusema tu, ningependa tu kusema mimi kama tu mwaniaji wa Wala London Ward ya kwamba mimi ni tofauti. Na mimi ni tofauti kwa njia hii, kwa kuwa ninaelewa tatizo ya wananchi wangu na wale wanakijiji moja kwa moja. Hata nikiwa pale ofisini, hakuna wakati na muda nitafikiria ya kwamba wacha nipatie mtu fulani kiwango hiki na nipatie mtu fulani kiwango hiki. Nitahakikisha ya kwamba wote nimewapea viwango zinazohitajika, kwa kuwa ninaelewa shida ambayo wananchi wangu wale wanakijiji nimelelewa nao wanapitia moja kwa moja.
Yes.
Hata nitakapokuwa pale ofisini, vitu ambavyo vitakuja ama ile ufadhili ambao utakuja wa kusaidia wananchi, Nitahakikisha ya kwamba kama ni wamama vimewafikia moja kwa moja, kama ni vijana vimewafikia moja kwa moja, kama ni wazee wamepata moja kwa moja. Na hivyo natumai kila mmoja na kila mwananchi ambaye nimelelewa naye pale London Ward atapata usaidizi wake moja kwa moja bila mapendeleo yoyote.
Bila mapendeleo yoyote, sio?
Naam.
Kuna kiongozi hapa anauliza, Paul K anauliza, Mr. Ojimbi, niulizie mheshimiwa mtarajiwa atasaidiaje vijana wasiokuwa na ajira na young mothers? So yeah, ako hajaguza mambo ya amekuwa specific to young mothers. Mipango zipi uko naye kwa young mothers na vijana, especially ajira kwa vijana? Ulikuwa umeguzia, lakini unaweza upe tu maua maua ndio Paul KE aelewe zaidi.
Shukran sana kwa swali hilo. Na kwa vijana wetu, narudia tena vijana wetu ambao mimi pia ni kijana kama wao, nitahamasisha mafunzo ya ufundi, ambapo nilikuwa nimeongelelea mambo na vocational training colleges, ile ambapo tutaweza kupanga na kuketi chini na wale vijana na wazee na wazee wa kijiji na chief, na pia kuhusisha serikali ya county waweze kufadhiliwa kuingia katika hizi vocational training colleges. Pia nitaunga mikono vikundi vyote vya vijana ambavyo viko mtaani, tuweze kusimama nao na tuweze kuwasaidia na kusikiza lengo lao na ajenda zao. Pia nitakuza vipaji na michezo, nitaunganisha vijana na fursa za serikali na sekta zao zote za kibinafsi.
Okay. Na pia kuna hiyo ni kwa vijana, sio? Wamama je?
Wamama wetu.
Amesema mothers, hajasema women, mothers.
Naam. Amesema mothers.
Mothers ni wamama, sio?
Naam.
Ehe.
Wale wamama wetu ambao nafikiria wamama wetu, pia mimi ni mtoto na nimezaliwa ile kijiji na naelewa tatizo ambayo wamama wetu wanapitia.
Yes.
Tatizo kubwa ambalo ningerudia tu kabla sijatoa suluhisho ni ile tatizo ya maji, ambapo nitapenda tu mniruhusu niseme ile suluhisho ambayo nitaileta katika ile wodi yetu, ambapo maji itaguza moja kwa moja wamama wetu, kwa kuwa hawa wamama watapata hii maji kwa bei nafuu. Natumai kuna ile serikali ya county ambapo ilikuwa imetoa ile ufadhili wa ECDE na CDF, hizi maji ambazo zinasupplywa kwa bei nafuu, shilingi 4, shilingi 5. Pale katika London Ward hatuna hiyo uwezo wa kupata, hatuna hiyo miradi, na hiyo miradi ningependa kuisimama nayo na kusisitiza ili iguze wazazi wetu na wamama wetu moja kwa moja. Jambo jingine ambalo ningependa kusisitiza katika hawa wamama wetu ni kwamba nitahakikisha na nitahamasisha mafunzo ya biashara. Biashara ni kumaanisha ya kwamba wale wazazi wetu watapata ile namna na ile mafunzo ya kuwasaidia kujua umuhimu wa biashara na pia kuweza kukua na ile uwezo wa kufanya biashara na lengo la kuweza kusave pesa na kuweza kutumia hizi pesa kujisaidia kimaisha na kuweza kufadhili miradi zingine na zingine.
In London Ward kuna hii kikundi tu, wacha nikuulize hii alafu tuchukue break kidogo alafu tutakuwa tunarudi. Kuna young mothers. Young mothers. Na kuelewa kwako young mother ni nani, mheshimiwa? Young mother.
Young mother kuelewa kwangu ni yule mama ambaye bado hajakimu ile umri ya uzeefu. Young mother ni mama ambaye kwa miaka yake ni mchanga na amejitoza katika familia ama amejitoza katika hilo jambo la uzazi.
If at all these guys are there in your ward, mipango gani unaweza kuwa nayo na hao? Because they form part of your voters and your constituents, isn't it? Mipango gani uko naye, utakuwa naye na young mothers? Na waona wako hata ukishuka hapa chini kwa street wako, si ni kweli? Wako, mipango gani uko naye? Na umesema wewe ni Gen Z, na tukiongea kuhusu young mothers, I think hao ni hiyo age bracket, maybe millennials wa mwisho mwisho pia wako hapo ndani, si ni kweli? Mipango gani uko nayo na hao?
Wale young mothers ambao wako katika kijiji yetu na zaidi na pengine na kuendelea, mimi kama MCA mtarajiwa wa London Ward Nitachukua hii hatua. Hatua ya kwanza ni kuchukua hawa young mothers, kuwaita mkutanoni na kuketi nao na kusikilizana na wao moja kwa moja, kuelewa tatizo yao na zile changamoto ambazo wanapitia kama young mothers, na kujua ya kwamba hawa watoto ambao wako na wao, je, baba zao wapo, ama hawa young mothers wana survive vipi, maisha yao iko vipi, na tuweze kuanzia hapo, masomo yao imefikia wapi, ajira yao kama wa young mothers iko vipi, wanajisustain aje kwa maisha, na hawa kama young mothers, hawa watoto wao wanaweza kuaccess hizi mambo za ufadhili wa matibabu, wako na afya, afya yao iko vipi. Moja kwa moja nafikiria tukiketi hapo tukihusisha wanakijiji na pia wale wazee
ama wana wodi
na wana wodi pia na chifu na nani, na pia rekodi za hao young mothers nafikiria ziko katika ofisi za chifu na serikali. So tukiketi na wao tutawasikiza na watatuelezea tatizo ambazo wanapitia, na moja kwa moja nafikiria hatutakosa suluhisho.
Okay, alafu kuna Joash Otieno. Joash Otieno anasema, Joash Otieno anasema, na Paul pia anamaliza kusema youth for youth. Paul anasema hivyo, youth for Youth for youth.
youth for youth.
Na sending greetings to Mr. Ojimbi. Huyu ni Mheshimiwa Joash Otieno, with my young bro and upcoming leader, Mr. Vina. Kindly adjust the mics, is sounding too far. Hiyo ni feedback kutoka kwa mheshimiwa mwenzako. So hiyo microphone usipe huruma. Lipua sauti kwa hiyo vitu ndio ifikie wananchi, si ni kweli?
Naam.
Unasikia, unaona sasa wananchi wanakupea feedback. Hivyo ndio vile watakuwa wanakupea feedback pia kwa Kwa uongozi.
Kwa uongozi.
Mimi katika muktadha huo tu mheshimiwa, bado tu tuendelee. Ningependa uguzie swala moja yenye uliaguzia ya afya. Najua PGH ama Provincial General Hospital iko katika wodi yako, lakini unajua ni teaching and referral. Mipango ipi uko naye ya kiafya kwa wanawodi wa London? Kwa sababu wakienda PGH huko nimegundua hata imeletwa Milimani Dispensary hapo ndani, kwa sababu Social Health Authority inaanza matibabu kwa level, unaenda na level, huwezi enda tu PGH direct. So kwa wodi yako mipango gani za kiafya utakuwa nazo? Kwa sababu tukiongea kuhusu hawa young mothers, afya pia iko. Young vijana hawa, hata hii mambo ya mihadarati nini nini, afya, mipango ya kiafya zako Mheshimiwa Vincent Oduor zitakuwa zipi?
Moja kwa moja najua afya ni jambo kuu na ni jambo la maana. Hata sisi wenye tumeketi hapa tunahitaji hiyo afya. Na ninapozungumzia wananchi wetu wa London, na ninapozungumzia wale wakazi wa London, na kuhusisha afya yao moja kwa moja, hii mipango ya serikali ya SHA, ambapo kuna hiyo accessing of SHA, na pia kuna ile hali ya labda umeenda pale medical, umeweza kupata, umetibiwa nusu, ukaambiwa chukua hii karatasi, wewe enda nayo nyumbani, alafu after hapo labda hauna fedha, utapata ile ugonjwa ama ile hali yako ya kutafuta uwezo wa kutibiwa imejafua dafu.
Ama situation imewasa.
Imewasa, imefail. Sasa suluhisho la muhimu hapa ni hili ya kwamba watu wanasema tunaanzia nyumbani tukienda kwa wengine na tukienda kwa wageni. Suluhisho muhimu ambalo litatatua jambo la afya kabla hata tujaenda kwa SHA, pale mjini nitaunda vikundi.
Yes.
Vikundi hivi, vikundi ni vya kusaidia wale ambavyo hawana uwezo. Najaribu kusema ya kwamba tunaweka ile target ambayo kwa wiki hata kama tutakuwa watu 30 ama 40, kwa wiki tunatoa shilingi 200, 200, 200, na hii fedha inawekwa katika benki. Pale ambapo kutakuwa na tatizo ambapo unapata mmoja wetu ameugua kiafya, Tunakimbia na tunaweza kumfadhili yeye na kumsaidia moja kwa moja. Naweza kuleta tu picha moja nzuri ambapo jana nilijihusisha katika swala kama hilo, ambapo pale London Ward kwetu kulikuwa na ndugu yangu Jacob ambaye alikuwa anaugua ugonjwa wa saratani, saratani ya mdomo, ambaye pia yupo hospitalini. Naleta hii picha kwa sababu yeye pia ako hospitalini na ile SHA haimpei ufadhili wote, inampea nusu. So sisi kama wanakijiji tunasimama na hii kikundi, tunaenda kumsaidia kwa kununua madawa na kwa kumsaidia hizi tatizo ambazo hawezi kuweza kufikia.
I get you. Ehe, hiyo ni kwa masuala ya kuna mpango nzuri sana so that watu wasijidunishe tu eti unangojea serikali, si ni kweli? Pull up wakati hii ya serikali ikukute, mnaendelea. Na je, walemavu jua sahii wanatusikiza wanasema, sikia, sikia mheshimiwa, sikia mheshimiwa yenu, sikia hajaguza hata walemavu. So walemavu, na pia kuna dump site pale kwenu Nakuru yote ina dump chafu zake huko. Hii dump site, does it have any economic value to you people of London? Ama kama wewe ni mheshimiwa, mipango gani uko nayo na hiyo dump site?
Moja kwa moja wacha ni handle kwanza hii ya walemavu.
Yes.
Walemavu, kwa mara nyingine tena anasema pole, lakini nyinyi ni wenzetu na nyinyi pia ni watu wa ward ya London na tunawa recognize na tunawapenda sana. Na ningependa kusema ya kwamba walemavu hawajaachwa nyuma. Walemavu katika mipango yote tunawaweka mbele. Hao ndio kipaumbele, kwa sababu hawa walemavu wetu ndio wazazi na ndio mandugu zetu ambao tuko nao pale mjini. Sasa hawa walemavu tutaweka, kuna hivi vikundi vyao, vikundi ambavyo ziko registered, ambapo hawa walemavu wataungana kama kikundi pia, moja kwa moja tuwaregister, tuwaweke katika serikali kuu na wakuwe na hizi certificates, hata ambapo najua itakuwa ni CBOs. Hizi ni community based organization whereby hizi zina consider sana wa person with disabilities, na pia tutaweza kuwa connect moja kwa moja na serikali kuu ili kuweza kupata ile msaada ambayo inatoka kwa serikali kuu, ikifika hapa kwa wodi inawafikia moja kwa moja. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba walemavu katika hii mipango yote hawajawachwa nyuma.
Ehe. Dump site.
Naam, dump site. Kwa kuwa dump site iko pale, tuko na dump site, nimelelewa kwa hiyo dump site.
Is it of any value?
It is.
Ama ni takataka?
Dump site ni valuable sana. Ile dump site ukiingia ndani ni very very valuable, kwa sababu ukiwa nje Ukiwa ndani ni dhahabu, ukiwa nje ni takataka.
ni dhahabu. Okay.
Hivyo basi mimi nikiingia pale huwa naona umuhimu wa huo dump site, kwa sababu kuna vijana wetu moja, tena inarudia, vijana wetu, wa mama wetu ambao wamejitoza pale katika kuokotaji wa hizo taka, ambapo wanajihusisha kuokota hizo taka na pia kupeleka hizo taka kwenda sorting, ambapo wanazitenganisha na kuweza kuziuza tofauti tofauti, kama ni hizi boxes, ba plastics, the metals, wanaenda kujiuza na wanajitoza katika hiyo biashara ili waweze kujisaidia. Ningependa tu kusema ya kwamba hapa tatizo kubwa ambalo tuko nalo na hilo dump site ni moja. Hiyo fedha, hii fedha ambazo hao wamama wetu na vijana wetu wanapata huenda haiwasaidii, na vijana wetu wengine labda wanapata hizi fedha na wanajitoza katika mambo ya kulewa na pia kununua hizi mihadarati. Kwa hivyo ningekuja na hili suluhisho ya kwamba tutaongea na wale vijana, tutaketi na wao tuweze kuwapea ile idea ya kwamba badala ya kuchukua hizi fedha na kuenda tu kufanyia mambo zingine after umemaliza ile basic needs yako, umejilipia rent, umefanya everything, chukua hizi fedha ambazo zimebaki, tuende tufungue akaunti. Hizi akaunti ni SACCOS. SACCOS ambazo tutakuwa tunaweka fedha sisi kama wana okotaji taka.
Yes.
Hizi fedha moja kwa moja zitasaidia nani? Zitasaidia sisi waokotaji taka.
Ehe.
Na nafikiria after hapo tutaamua kama ni huyu mwokotaji taka mmoja wetu, tuko na hizi fedha, wewe pia kimaisha unatarajianga tu kuketi hapa kwa taka, ama wewe pia unakuwaga umepanga utaendeleza zaidi? Labda kuna mtu ako pale dump site anasemaga, mimi After hapa sitaki kuketi hapa, nataka niende college, nataka labda niende vocational, nifanye mambo yangu ya plumbing ama hardware, Yeah, niongeze add value kwa maisha yangu.
I add value.
Ile fedha ambazo tumeweza kuweka ndizo hizo fedha tutachukua moja kwa moja tusaidie mmoja wetu tukiendelea, na natumai baada ya muda, hata muda sio mwingi ama masiku sio mingi ama miaka, tutakuwa tumetatua tatizo la wao watu wetu ambao wako pale kwa dump site.
Okay.
Naam.
Story ya dump site, eh?
Naam.
Wacha nikuulize hii swali. Mwanasiasa kwa kawaida sasa unatafuta kuingia katika public office, isn't it?
Naam.
Iko footprints anywhere yenye kama iko tuambie tu, mimi niliteleza hapa na hapa ndio isiharibu mambo mbele. Iko mahali, iko any footprints inatakikana tuvutevute, tufutefute, tufutefute? Any controversy you've ever involved in that you need to clear kama Vincent Oduor mheshimiwa?
Wacha niseme hivi.
Yes.
Wananchi na wale wana London, anajua wananisikiza moja kwa moja.
Na wanakuona.
Na wananiona moja kwa moja.
Yes.
Hata nitakapojificha na niseme ya kwamba sijajihusisha na jambo yoyote, najua message ama ile comment itakuja moja kwa moja. Na nataka kusema ya kwamba mimi kama mkaazi wa London, mimi nimeishi na wananchi na wale wana London kwa amani, na wote wananijua na wote wanaweza toa testimony yao na kusema ya kwamba kijana huyu tunamjua na kijana huyu hajajihusisha na mambo yoyote ambayo ni ya kufanya yeye akose hata kujitoza katika hii mambo ya siasa.
Okay.
Naam.
Ile mambo ya kuchukuliwa ma thumbprints, ma prints ya mkono. If you fail to deliver kama mheshimiwa wa London, wananchi wafanye nini? Wamekupea mandate next year, umeingia kwa ofisi, umeanza kuvaa suti. First 3 months, honeymoon. The sixth month, umesettle kwa ofisi sasa. Umechukua ofisi kwa current MCA. Then unaendelea first year, second year, wanaona, if you fail to deliver, wafanye nini wananchi wa London? Mandate wamekupea. Because vile umeongea hivi, umewa convince. Mandate wamekupea and you fail to deliver, not on everything, on those things umesema. Wafanye nini wananchi wa London?
Wananchi wa London wanaponiona na wanaponisikiza.
Yes.
Ningependa tu kusema ya kwamba utakapoamua, ama nafikiria kila mmoja ameamua, na utakapojitoza katika laini yako na kuweza kupiga kura na kusema ya kwamba Vincent Oduor ametosha kuwa MCA, natumai hiyo hatua moja ambayo umefanya imeonyesha ya kwamba upo na imani kamilifu kwa huyu mtu, ya kwamba atakuwa kiongozi ambaye hataweza kubadilisha mienendo yake.
Yes.
Na nitakapokuwa pale ofisini na mmoja wananchi ama mwananchi yoyote aweze kufikiria kwamba hii uongozi hauendi vile ambavyo nilikuwa natarajia.
Exactly.
The reason as to why the office is open, it is because it's now open to listen to your views, and ile ofisi ya MCA na ile ofisi haifungwi kila wakati, na nambari ya MCA kuhusisha na ule msaidizi wa MCA, hiyo nambari itakuwa wazi na moja kwa moja. Ikiwa mmoja wetu, mwanakijiji wetu, anawazia ya kwamba ile agenda ama ile mipango ambayo MCA tulimpea kura hafanyi ama amepotea kimaarifa, wote wanaruhusiwa kukuja pale ofisini na kukuja kuleta zile wazo zao na kusema ya kwamba, "Mheshimiwa, hapa unapotea." Na kwa kuwa kiongozi bora ni kiongozi ambaye anasikiza wananchi, mimi niko tayari kusikiza wananchi wote, kusikiza maoni yao, na nitakapopotea, naomba pia wanishike mkono, waniambie, "Hapana, tuendi east, mheshimiwa, tulipanga tunaenda west."
Hapo nafikiria ya kwamba tutaenda safari moja.
Tutaenda safari moja. Umejibu vizuri sana. Umejua nilikuwa nadhani ungekwepa swali hii, lakini umejibu professionally. Naona Mheshimiwa Stephen Adhoch anasema kongole, ako online anakuwatch, na umejua huyo ni competitor mwenzako. Ninaambiwa hapa huyo pia ni competitor. Adhoch anasema safi sana Vincent, kazi njema sana Vincent na Mr. Ojimbi. Swali lingine pia imekuja kwa Paul KE, bado imerudi, ni mipango gani uko nayo kwa vile saa hii tunahamia digital skills, na mafundi ni wengi, kwa vile vijana wengi wamefunzwa na viongozi waliokuwepo. So mipango yapi uko nayo kwa mambo ya digital skills?
Digital skills. Pia mimi kama kijana nimejitoza kwa digital skills, ambapo najua digital skills pia inahitaji fedha, kwa kuwa kunaye kijana pale mjini ambaye anaweza tamania sana kujitoza katika hii mambo ya digital. Hiyo ni kujihusisha na mambo ya kazi ya digital. Labda huenda hana hii uwezo wa kupata hii smartphone, labda hana pia hii uwezo wa kupata hii tarakilishi ama hii kompyuta ama hii laptop ndogo ili ya kuweza kujitoza katika ile mambo ya digital.
Yes.
Sasa hii moja kwa moja ndio maana nimesema ya kwamba tuanzie pale kwa vocational, tuwape hata hawa vijana pia kuna ile knowledge ya laptop na computer, kwa kuwa huwezi ingia tu kwa laptop na then uanze kusema ni mimi pia nataka kujitoza katika digital skills.
Yes.
So kuna ile knowledge, zile skills ambazo unahitaji moja kwa moja ili uweze kujitoza katika hii mambo ya digital skills. Kwa hivyo vijana wetu wale ambao pia hawana hii knowledge na hawana uwezo wa kupata hizi computers, kwanza tunaanzia kwa knowledge, kwa sababu unajua tukianza na tatizo ya chini tutatatua tatizo ya juu.
Exactly.
So hivyo tunawapeleka pale katika hizo vocational. Natumai zile vocational pia kuna ile accessibility ya kuweza kupata hizi computer skills, ambapo unaweza kama ni hiyo ni 1 month, ama unaenda pale katika hizo colleges unafunzwa 6 month packages ama hiyo 1 month packages. Na hii ni courtesy of county government na ni free, ambapo serikali ya county inafadhili hii masomo.
Yes.
Kwa hivyo ningependa tu kusema ya kwamba tuanzie na knowledge, kwa sababu nikichukua hata hii kompyuta yangu ama hii laptop yangu ama hii kompyuta ambayo nimeona hapa moja kwa studio, nipelekee wale vijana pale London, akili ya ule mtu ambaye hajawahi shika kompyuta labda itamwambia hii ni ya kuuza.
Yes. Hii ni ya
Tuuze hii ili tufanye mambo yetu ama tuendeleze shughuli yetu ya kila siku. Kwa kuwa labda anaona fedha, haoni ile skills ambayo ataipata kwa ile kompyuta na hawezi kujisaidia kimaisha.
Exactly.
Kwa hivyo tukiweza kuwapeleka hizi shule na hizi vocational, waanzie pale wapate ile skill. Alafu kutoka pale sasa wakuje kwa ofisi waambie empowerment. Sisi kama vijana tunataka ile empowerment ambapo sisi kwa this time round kama kundi letu hatutaki tupatie hii vitu zingine kama sijui ni pool ama tusaidie na vitu kama mashini ya kuosha gari. Tunaomba uweze kutuandikia na serikali kuu iweze kutufadhili na laptops ili tuweze kujitoza katika hii jambo ya digital skills.
Kuna kijana mwenzako sahii anakusikiza na kutazama katika mitandao na anasema mheshimiwa anaposema digital skills, hii ndio nini digital?
Tunapoongelelea digital skills, tunaongelelea ile uwezo wa wewe kuweza kutumia tarakilishi ama kutumia kompyuta ama hata ile uwezo wa wewe kutumia hizi smartphones kuweza kuaccess zile information ama zile kazi ambazo zitaweza kukusaidia. Kwa kuwa kwa mfano online writings, hizi mambo unaenda captioning, unajitoza katika hizo vitu ambazo zinaweza kukusaidia kujisimamia na kujiboresha kimaisha.
Okay. Na kuna swala hapa ya ufisadi uliiguzia, na kuna vile wananchi wakikupea hii mandate utakuwa unaingia katika county assembly. Na kuna swala ya ufisadi yenye imeshika ofisi moja ama department fulani wa county government. Wewe kama mwakilishi wa London Ward utahusika vipi mambo kama hii ikikuja kwa county assembly? Ufisadi imekuja tu na kweli hata sisi waandishi wa habari, unajua hiyo ndio kazi yetu, tunalipua.
Alafu ikikuja kule kwenu nyinyi inatakana mtoe mtu ofisi. Alafu sasa wewe watu wa London Ward pia wanakuona mheshimiwa yao alivote kivipi kuhusu hii kitu. Utakuwa unajihusisha kivipi kwa masuala ya ufisadi, especially yenye inashika county government?
Ufisadi, na ningependa tena kurudia hilo jambo ufisadi. Wakati nilikuwa kijana mdogo nikiwa nasoma, nilikuwa pia napatana na ufisadi.
Yes.
Na tunaweza kukubaliana ya kwamba ufisadi unaanza na sisi wananchi moja kwa moja. Kwa kuwa unapofanya jambo ambalo si aliko halisi ama sio jambo ambalo liko wazi, huo ni ufisadi moja kwa moja.
Exactly.
Hata ukiwa nyumbani kwako, unapofanya jambo ambalo wewe unajua kwa kweli hii jambo sio halali, huo ni ufisadi.
Yes.
Na unapotoka nje, unapopata jambo kama hilo likifanyika, halitakusumbua kimawazo, kwa kuwa utasema kweli hii ni kawaida. Hata mimi nafanyanga kwangu, wacha tu hii maisha tumezoea, ni kawaida, ni kawaida.
Yes.
Hili linatukujia sisi kama wananchi kabla lifikie viongozi wetu na kabla lifikie serikali kuu. Tukimaliza ufisadi ile ndogo ambayo tunaifanya katika kijiji yetu, ambapo wewe unaweza pata fedha ama upate ile usaidizi kidogo ambao unafaa usaidie wananchi wanakijiji wenzako, unafyeka kidogo, unakata kidogo,
unapita nayo, unapanguza mdomo,
unapita nayo, alafu kidogo unasema hii quarter ama hii 2,000 ama hii kidogo imebaki, wacha nigawie wamama 20.
Yes.
Alafu utapata hilo jambo utalizoesha, utalifanya ni kama ni jambo la kawaida.
Exactly.
Sasa utakuwa una practice ile tutaita ni ile ni ufisadi ya kinyumbani. Na ile wakati utapata uwezo wa kutoka nje kwenda sasa kupatana na viongozi kamilifu, utajaribu kufanya ile ufisadi kubwa. Na mimi nasema hivi, tukiwa sisi kama wanakijiji, nikihusishwa mimi pia kama mwananchi na mwana London Ward, nasema hivi, tumalize ile ufisadi ambayo iko miongoni mwetu. Na tukimaliza ile ufisadi ambayo iko miongoni mwetu, tutaona ile picha kamili. Hata wakati ambapo MCA wetu ama kiongozi yoyote anajitoza katika ufisadi, tutamwambia sisi kama wanakijiji ama sisi kama wana London Ward ambao ni 200,000 na zaidi, tuta go against. Tutasema hapana, sisi hatufanyangi hivyo. Tunakubaliana wananchi, hatufanyangi hivyo. Kwa hivyo wewe kiongozi ukijipata katika hiyo hali ya ufisadi, utajipata uko katika hali mbaya ambapo hauwezi kujisimamia kwa kuwa hauna ile support ya wananchi ati anafanyaga tunafanyaga.
Yes.
Naam.
Utakuwa umejikuta uko peke yako.
Naam, naam.
Ehe. Wacha tuchukue break ya dakika 2 hivi, alafu tukirudi tutakuwa tunaendelea mbele na maswali moja, mbili, tatu ili tuone vile mipangilio ya London Ward itakuwa 2027. Balozi, mtazamaji, msikilizaji wetu, tuko na Bwana Vincent Oduor, mheshimiwa mwenye anagombea kiti cha kiongozi wa ward London Ward 2027. One of the wards amongst the 55 wards under Nakuru County. Kijana mdogo nikimuona ni Gen Z. So amejitosha. Umejua watu huwa wanangojea mpaka eti mtu afikishe miaka 30, 40 huko. Naona huyu this guy, I think he is even less than 28 years, na tayari ashakuwa na interest. Ni kama jamaa mwingine pia namuona hapo, Kaptembwa. Ni jamaa fire fire kabisa. So wacha tuchukue break, tusikize Barnaba Cameroon, tutakuwa tunarudi na mengi zaidi.
Mes chers amis, ma musique est faite pour vous prêcher la vérité dans l'amour. Et sur ce, je m'en vais vous dire qu'en s'aimant les uns les autres, on finira Cameroun m'a inspiré et j'ai pu sentir l'accueil des mélomanes et mes amis les journalistes, combien l'amour réunit les hommes. Je remercie le Cameroun de m'avoir inspiré.
There is only one station that brings you reality. 89.2 FM, radio yetu, ni wewe na mimi daima.
Redio Yetu ni kituo chako rasmi katika kaunti ya Nakuru ambayo inakutumbuiza, inakupasha, inakuelimisha na kukuburudisha. Redio Yetu 89.2 FM, wewe na mimi.
Safi balozi, karibu tena. Tunaendelea na Mheshimiwa Vincent Oduor, mtarajiwa MCA London Ward 2027. So, Mheshimiwa.
Naam.
Back to what we were speaking. Umejua tunafanya biashara ya siasa hapa, si ni kweli?
Ndio, ndio.
Sasa unaingia katika biashara ya siasa. Na umejua siasa saa ingine haina ungwana. Na civility inatakikana kwa siasa, lakini unakuta kwamba wanasiasa wengi hawana hiyo ungwana. Hawana hiyo ungwana, si ni kweli?
Naam.
Kuna political party yako yenye utakuwa unatumia kuingia katika county assembly, unakuta ya kwamba kuna stand wako naye yenye inaumiza wananchi, na pia party imewawhip. Umejua ndio labda hata siku hiyo wewe ndio utakuwa party whip katika county assembly ya Nakuru, si ni kweli?
Naam.
Party imechukua hii position kwa mambo fulani na inaenda kinyume na matarajio na matakwa ya wana London. Utafanya aje? Many instances tumeona mambo kama hii. Whipping imefanywa, hata tumesikia mumepelekwa sijui wapi, Scandinavia. Tour, benchmarking, Mombasa. Na wananchi saa hiyo wanaumia. In such a situation utafanya nini kama Mheshimiwa Vincent Oduor, MCA mtarajiwa London Ward 2027?
Unajua, mzazi mzuri ni ule mzazi ambaye akitoka kwa boma anahakikisha ya kwamba chakula ya lunch, chakula ya supper na breakfast imepangwa. Hata anapotoka anaenda zake, akiwa barabarani kichwa ikimgonga, anajua, "Ah, ni lunch time, lakini mambo yangu nyumbani iko sawa." Hata ile wakati kutakuwa na hii mambo na mipango ya serikali, labda wa MCA wamechukuliwa kidogo waende Mombasa kupiga madafu, ama labda kuenda huko nchi Ingine, kujivinjari kidogo, kukaa na wengine katika mahoteli.
kujivinjari.
Mimi nitahakikisha ya kwamba nyumbani kwangu watu hawalali njaa. Najaribu kusema, nikiwa pale kwa representation kwa county assembly pale na represent wananchi wangu, nikiwa pale mimi mwenyewe najiweka kama mwananchi ambaye amekuwa akitatizika. Kwa hivyo, ikifika saa 7 ama saa 8, saa 7 na nusu ama saa 6, najua kwamba hii ni masaa ya lunch. Je, wananchi wangu wamekula? Je, wanakijiji wangu wamekula? Hata ninapojiekea ile chakula yangu kwa meza, naweka kitonge changu cha nyama na kumeza ama kujifurahisha nacho, najiuliza, je, pale kijijini kuna mtu ambaye hajapata kitu ya kukula? Kwa hivyo hii inakujia moja kwa moja kwa kiongozi ambaye atakuwa Vincent Oduor, anapofanya mipango yote na serikali na mipango yote inahusisha wananchi, ahakikishe ya kwamba boma yake na nyumba yake iko in order.
Boma iko sorted, eh?
Naona pia kuna jamaa hapa anaitwa Chalo Lilison ametuma kalink hapo. I think kalink nzuri yenye wananchi, I think wanaweza watch, wananchi wanaweza watch link nzuri sana. Ametuma hapo. Tuta assess tuone ni link gani, lakini I think iko na intention nzuri. Chalo Lilison, I think ni mfuasi wako.
Naam.
So I think tunazidi kujenga tu pole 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 na Mheshimiwa Vincent Oduor hapa. Mambo za uongozi sasa, balozi. Bwana Vincent, utahakikishaje kuna uwazi na uwajibikaji katika utumizi ya fedha ya ward yako, ward fund yako? Utahakikisha aje wananchi umepata this million imetumika? Utahakikisha aje? Because umejua labda utakuwa na wale handlers wamekusurround wenye wengine wanaenda kinyume na matakwa ya wananchi. How will you ensure transparency and accountability on the use of ward development funds?
Thank you so much. Hii masuala ya fedha ambazo zinahusisha wananchi wetu, ambazo zitaenda moja kwa moja kwa wananchi. Hizi fedha zinapokuja, wale wananchi wa wodi, kuna ile inaitwa public participation, ambapo wale wananchi wa wodi zote wanahusishwa, ambapo wodi yangu ya London wanahusishwa katika kutoa maoni yao.
Yes.
Ambapo labda ile fedha kitengo fulani kitatengewa masomo, kitatengewa vijana, kitatengewa hapa na hapa na hapa. Hapo ndipo msimamo utakuwa ya kwamba kama fedha fulani imetengewa hiki kitengo, mimi kama MCA ambaye atakuwa kwa hiyo ofisi nitahakikisha ya kwamba fedha zote ambazo zimetengewa, kama ni empowerment ya youth, hizi fedha zinatumika kikamilifu. Ninafuatilia ambapo nitahakikisha ya kwamba hii yote nipeeni hesabu, mulifanya hii na hii na hii, tukafikisha milioni 2 ama milioni 5. Hii fedha yote tumetuhakikisha ya kwamba imefikia vijana, na ile pesa ambayo imetengewa hawa vijana imewafikia kwa yote, ikiwa yote, na sijaribu kusema kwa yote, ikiwa yote.
Yes, 100%.
Naam.
Allocation. Si eti nusu imekatwa imeenda huku, ingine imeenda side nyingine.
Naam, yeah.
Ehe. Alafu ukichaguliwa definitely utakuwa na ofisi pale, si ni kweli?
Naam.
London Ward vile najua ni cosmopolitan area. How will you compose that office? Hii ofisi yako unaona aje? Hebu tupeleke kwa ofisi yako, itakuwa aje ofisi yako in terms of employees wako, PA wako, mambo kama hiyo.
Natumai nikiweza kufuata swali lako ama kusikiza vizuri swali lako linasema the structure.
Yes.
The structure of the office.
Ehe.
Ofisi yangu ni ya wananchi na ofisi yangu ni ya wanakijiji na wale watu ambao tumelelewa nao, tumeishi nao, tunajua tatizo, na ile ofisi itakuwa wazi, kumaanisha itakuwa inclusivity.
Yes.
Ile ni ofisi ambayo itakuwa na huyu mtu ambaye ni person with disability, ule mtu ambaye hana uwezo atakuwa ndani kwa hiyo ofisi, kwa kuwa wanasema disability is not inability.
Exactly.
Hapo tutaweka mtu mmoja ambaye anawakilisha hawa watu walemavu. Ile ofisi itakuwa na kitu inaitwa gender balanced, kumaanisha wanawake kwa vijana na wazee watahusishwa katika vitengo tofauti tofauti.
Yes.
Naam.
So itakuwa a balanced office.
Itakuwa a balanced office.
Ehe. Maybe kama kuna jambo sijakuguzia lakini you feel like sharing na wananchi, ni gani? Uko na time. If there's something yenye haijatoka kwangu, haijatoka kwa wananchi, lakini you feel you need to share it out, ni gani hiyo?
Jambo kuu ambalo ningependa kusema mimi kama mwaniaji wa kiti cha MCA hapa kijijini kwetu London Ward, ningependa tu kusema ya kwamba msiangalie kijana ama msiangalie labda hana uzoefu, ama msiseme ya kwamba huyu labda hawezi. Ndio maana the reason as to why nimekuja hapa ni kuhakikishia kwamba ninaweza, na nimekuja na ajenda zangu ambazo mmeweza kuzisikiza, na natumai uongozi kamilifu na uongozi ambao unatoka unaongoza watu kwa njia ambayo inafaa unatoka mbinguni.
Na Mungu mwenyewe, Mungu Mwenyezi, natumai atasimama nami na atawaongoza nyinyi wananchi ili kuweza kuchagua kiongozi ambaye ni mchapakazi na kiongozi ambaye anaelewa wananchi na watu wake ambao wameishi nao na kulelewa nao.
Okay. People driven leadership, huh?
Naam.
Okay. Thank you very much. Kiongozi anaitwa kiongozi Vincent Oduor, kijana pia ni kiongozi mwenye nataka kukuwa MCA, a member of County Assembly, London Ward. How often will you meet with the London Ward people? Utakuwa unapanga mikutano baada ya muda gani? Kwa sababu watu tu wameshikilia eti katiba imesema, katiba imesema. So anapotea tu. Katiba imesema, tunawaona tu wakati wa budget cycle, budget cycle, budget cycle, hata hizo mapendekezo ya wananchi hawaweki pale. How will you endear yourself and how often will you meet your voters?
Kama nilivyosema, ile ofisi ya MCA i wazi, na i wazi kumaanisha ya kwamba mtu yeyote ambaye atakuwa na tatizo ama atakuwa na wazio ya kwamba anataka kwenda kutembea katika ofisi ya MCA, ofisi i wazi na kila mmoja ameweza kukaribishwa. Mipango ya kuweza kupatana na wapiga kura wenzangu ambao ningependa kuwakumbusha ya kwamba wapiga kura wangu pale katika ile wodi ni 22,421, ambao ni 22,421. Hao ni watu ambao ninatarajia watasimama na mimi 2027 itakapofika hiyo siku ya uchaguzi. Kwa hivyo hawa watu baada ya uchaguzi na kuamua ya kwamba Vincent Oduor ndio kiongozi wetu ambaye tunatarajia na tunatazamia aweze kusimama na sisi na kutusaidia sisi kama wanakijiji, nitakuwa ninaweka ile meeting ya tuseme after every 2 weeks, ama nikisema nikiweka sana kwa umbali ama kwa urefu zaidi, after every 1 month nakutana na wamama wote, na wale wamama naketi nao na reason na wale wamama in a way that mnanieleza tatizo yenyu na mnanieleza changamoto zenyu, na tunaweza kuketi chini wote tukihusisha watu wengine ambao watakuwa katika ofisi ya MCA tuweze kupata tatizo na tuweze kupata suluhisho. Natumai tukiketi chini, wanasemanga palipo akili tatu ama nne hakukosi suluhisho. Baada ya hapo nikiweza kuongea na wanawake, ninapanga tena vijana. Vijana nao pia wanakuja, wananielezea hali yao, mipango yao, wanawazia nini, na pia hao pia tunapata suluhisho tunapokuwa katika hiyo meza. Same same inaendea wazee wetu. Wazee pia napanga siku yao, natenga siku, wanakuja moja kwa moja, tunaweza kuongea na wao, tunapata ile suluhisho ya jambo na vitu ambavyo wanapitia kama wazee. Na hapo ndipo natumai ofisi ya MCA itakuwa ina include na kusikiza na kuweza kupatana na wananchi wote baada ya kila mwezi katika ile ofisi yetu.
Asante sana bwana Mheshimiwa Vincent Oduor. Ebu tueleweshe London Ward geography yake inakaaje? Tueleze tu London Ward geography yake, ndio mimi mwenye ninakutazama saa hii, ninakusikiza, najua ndio huyo mheshimiwa kweli anaelewa London Ward. Ebu tupe jiografia ya ward yako vile inakaa.
Ukisema jiografia ni kama unasema niweze kukupatia ile map ama ile picha ya railways kwenda hapa.
Key features ya ward, eh?
Okay, sawa.
Ama ni Hilton peke yake na London?
Ndo nilina, London Ward ni kubwa.
Yes.
London Ward inaanzia Milimani. Kuna Milimani.
So hii wadosi wote wako chini ya ward yako?
Hii wadosi wote wako Milimani. Tunafika hapa Medical, tunateremka hadi Railways, tunaenda hadi tunafika sasa London. Tuko na mahali kunaitwa Kenya Meat, tuko na Shaba, no, Shaba, inaitwa the, okay, sawa.
Kenya Meat, umetoka Kenya Meat?
Kenya Meat, Nimetoka Kenya Meat, samahani. Nimependa Shabab Ward sana kwa sababu kuna MCA huko rafiki yangu ambaye tumekaa na yeye sana sana sana. Kwa hivyo anatumai hata ananisikiza. Nimetaja ward yako, samahani mheshimiwa. Kuna Kenya Meat, kuna sasa Hilton, alafu kuna hiyo London yenyewe. Tunateremka, tunateremka, tunafika hapa Railways.
Hiyo yote ukiipata ni jiografia kuu na kubwa kueleza ya kwamba London ni kijiji kubwa. Pia kuna mahali natoka na mahali ndugu yangu pia anaweka biashara yake anafanya, ambapo kunaitwa Bangladesh. Huko pia ni part of London Ward.
Okay.
Sasa hiyo yote ni London.
So uko na kazi.
Niko na kazi.
Because ukiongea hiyo nini jiografia yote naona ni pahali pakubwa. Josephine Adhiambo kutoka London anauliza watu wa London hatuna soko. Mipango gani uko naye na soko? Hatuna soko sisi wa mama. Tunaumia. Na bei ya vitu kwa kununua kwa vibanda ni ghali. Which plans do you have to establish for us? Soko imeshinda waheshimiwa wote. Amesema hivyo.
Kama nilivyosema mara ya kwanza, ni vyema sana kuanza kusuluhisha tatizo tukiwa pale kijijini. Na ninaposema hivi najaribu kusema ya kwamba tumekuwa na soko ambalo lilikuwa limejengwa na mheshimiwa na courtesy of that is now the county government ikihusisha Mheshimiwa Arama na madamu wetu Susan Kihika. Ningependa tu kusema ya kwamba hili soko hata ingawa halikufikia ile standard ama halikufikia ile idadi ambayo inaweza occupy as many women in our society as possible, ile soko ilifikia mahali ambapo sasa imebomolewa. Na ilipobomolewa ulipata ya kwamba vitu viliibwa, vingine vikapotea. Na nikikupa
So in short it was vandalized.
It was vandalized, yeah, that is the word. So nikikupatia picha kamili ya kwamba tulikuwa na soko hapo. Na kabla sijaleta suluhisho ya soko, acha niseme ya kwamba tukianza kusolve issues zetu personally na tukiwacha ile lengo, ile jambo la mimi najipenda mwenyewe. Nimeona mabati pale, siwazii hiyo mabati inasaidia mama fulani kujikinga mvua. Ninaona hiyo mabati inaweza chukua niende labda niuze ama niibe niende nifanyie jambo fulani. Kwa hivyo ile soko ambalo lilikuwa limejengwa hapo lingeweza kusaidia wamama idadi fulani. Lakini tunapoongea sasa hilo soko limebomolewa. Na liliweza kubomolewa na watu ambao ama wahusika ambao hatujapata picha kamili. So hii mambo ya soko tutakujia moja kwa moja kwa wazazi wetu, ambapo wazazi wetu tusimame imara na vijana wetu na wale vijana ambao tunawazia kwamba hawa vijana labda wanajihusisha na hii mambo ya ubomozi. Kwa sababu tungekuwa tumeweza kuweka wamama 5 pale ama 10 kwa ile soko, tungekuwa tunasema hawa wamama wengine 10 tutafanyaje?
Wananchi kama walihusishwa kweli kwa public participation wanaweza vunja soko? Kwa kauli yako kama mheshimiwa.
La hasha.
That means that inaweza kuwa kulikuwa na gap kwa kuhusisha wananchi kwa public participation.
Ndio nafikiria kwamba public participation ilipofanyika, hawa wamama ama hawa watu wote ambao walihusika katika public participation walipata labda hawakupata ile picha kamili ya vile ambavyo ile soko inafaa kufanya na wananchi.
That means hii project was not people driven, in short.
The project that was there by courtesy of the county government imekuwa na drama. Let me just use this term, na drama.
Imekuwa na Because these are issues development, we have to speak them, isn't it?
Yeah, these are issue development.
Yes.
Kwa hivyo imekuwa na picha whereby unasikia ya kwamba tukukuwa tunatarajia hii mjengo hikuwa inatoshana hivi. Tulitarajia hii mjengo iwe kubwa. Sasa kwa hivyo unapata mama wetu wanakosa ile uaminifu ama ile the courage ya kuenda pale kuchukua zile nafasi na kusema mimi nitauzia mboga yangu hapa.
Hii ni position yangu.
Kwa sababu kuna ile uoga ya bado kuna issue. Huyu anasema hii kukua hivi, hii haifai kukua hivi, inafaa kutengenezwa hivi, inafaa kutengenezwa hivi. Lakini mimi ningependa tu kuomba, hata ingawa ilitengenezwa vile ambavyo haifai, hatunge wale ambao walihusika kwa katika ubomozi wake na kuiba zile vitu na kuchukua zile vitu ambavyo vilikuwa hapo walifanya makosa. Kwa kuwa heri ingekuwa hapo, alafu kuwe na hili swala la tunaongelea ama tuko kotini tunajaribu kutatua, lakini ile soko bado iko pale na tumeweza kuweka mama wetu watano ama wanne. Kwa sasa napozungumza ilitengenezwa ikapakwa rangi, ikakuwa mpya, ikakuwa mzuri, lakini hakuna mtu yeyote, hata mzazi wetu hata mmoja aliweza kuingia pale kufanya biashara.
So it is a shame on leaders, huh?
Yeah.
Ama shame on the people of London.
Shame on leaders who don't involve themselves kwa kutengeneza hiyo Project, yeah.
project, eh?
Kemi Kem anasema napenda uwazi wa mheshimiwa, lakini swali tu, what will he do differently from the previous honorables? Isiwe propaganda tu. Anataka umpe hiyo assurance ile kuweka muhuri. Kemi Kem anauliza hivyo. Assurance tu, kumbe hii watu wako na issue nayo. Because kumbe mnakujaga tu mna tint magari, mnaweka maposta manini manini, then ukiingia kwa ofisi, wachana na mimi, I'm busy. Pea watu assurance. Ndio umejua mtu mmoja hivi akituma swali ama input ni kama watu zaidi ya 50. Swali moja una touch na watu 50 kwa context ya radio.
Mara tena, uongozi ambao unataka kuongelelea, uongozi wangu sio ule wa kubadili. Kwa sababu nikisema sio uongozi wa kubadili, najaribu kusema kwamba mimi kama Vincent Oduor ambaye nawania kiti cha MCA London Ward, nikiwa hapa kwanza, nikiwa ni katika hili studio na mnaniona na mnaelewa ya kwamba hili ni jambo ambalo ameamua, na kwa kuwa ameamua hawezi jitenga na sisi. Nitakapoingia katika hiyo ofisi sitabadili mienendo. Najaribu kusema ya kwamba sitafika pale niseme sasa ile nambari hata yangu ya nambari yangu ya simu sasa iko busy, nambari yangu ya simu sasa hata haishikwi, haipatikani. Ukienda kwa ofisi huyu jamaa hata personal assistant hayuko, hakuna mtu yoyote. Tukipanga mkutano wa kuji, tukijaribu kumtafuta hapatikani. Mimi sitabadili mienendo, na mimi nasema ya kwamba sitabadili mienendo kwa sababu hii. Nitahusisha. Kuna ile jambo la kuhusisha wananchi wako wote katika serikali yako, ni kumaanisha ya kwamba wawe wamama, wawe wazee, wawe vijana, wote watajipata ndani ya hiyo serikali. Na hili ukijipata kwamba hawa watu uko na program na wao, hakuna siku mtu atasema na huyu kiongozi huwa hapatikani na huyu kiongozi huwa hana mpango yoyote na sisi.
Hiyo ndio itakuwa mipango yako kwa kauli hiyo, si ni kweli? Elisha J anauliza Mheshimiwa Vincent Oduor, kumekuwa na shida ya speeding vehicles from Olive Inn to River. Eti watu wa Kiamunyi wako na bumps.
No.
Lakini ukikuja from Olive Inn hakuna bumps mpaka showground, na hizi magari ina gonga watu usiku na mchana. Mipango gani utakuwa nazo ukihusisha viongozi wengine, and how soon? Eti hii ni advocacy unaweza fanya hata before uingie ofisi. Elisha J anauliza hivyo. Huyo inakaa ni mkaaji wa London, na tena kuna vile amekwazwa na hii mambo ya ajali kwa hiyo barabara. Hii barabara ni kwako hapo?
Naam. Hiyo barabara ya Olive, kutoka Olive kuteremka kufika hadi Showground. Hiyo picha kamili niko nayo. Na ningependa tu kusema ya kwamba mambo ambayo yanahusisha barabara yote pia tunaangazia. Na nikisema ya kwamba mimi kama MCA ambaye anawania kuingia katika ile ofisi, kwa sasa jambo ambalo naweza kufanya na hatua ambayo naweza kuchukua ni kuenda moja kwa moja kuongea na MCA ambaye ako katika ofisi na kumuelezea hili jambo, ambapo namwambia ya kwamba hii barabara ambayo inasimamia wodi yetu inahitaji kushughulikiwa kwa njia hii na namna hii, ambapo kuna wananchi wanalalamika kwamba ajali inafanyika kwa wingi. Asipoonesha ile hali ya kuchukua hatua, basi moja kwa moja mimi nitapiga step yangu na kuenda kwa county government, whereby nitaongea, nitajipeleka kwa ofisi ya county na niweze kusema ya kwamba kunayo tatizo ambayo inatukumba sisi kama wana London, ambapo kuna ajali zinatokea, ambapo barabara yetu haina bumps ili iweze kusitiri ile ajali. Kwa hivyo ningependa tu kusema ya kwamba nikitoka hapa katika hii mahojiano, moja kwa moja nitapigia ofisi ya MCA ambaye yako katika ofisi na nimueleze hii hali na tatizo ambayo wananchi wetu ambao wako pale Olive wakikuteremka kuja hadi Showground wanapitia, na natumai atachukua fursa na ile nini yake ili kuweza kushughulikia hili jambo moja kwa moja.
Okay. Thank you very much, Mheshimiwa Vincent Oduor.
A controversial one now from me as a journalist, eh? Utajiuzulu kutoka kwa ofisi for in case eti utapatikana eti kwa hali ile ya kukula mlungula, unaweza utaresign?
Umefanya nikapata kuweza kusmile kidogo. Lakini wacha niseme hivi, haitafikia hapo, haitafikia hapo.
I'm asking you this because umejua unaweza enda ofisi kama nyeupe kama pamba.
Naam.
Na one thing in leadership is that unatafutiwa kitu inaitwa controversy. Controversy. Siku moja unapigwa na kaskandal hapo ya madamu fulani. Eh? Unakuta haki yetu kwa barabara kesho. Wengine wanatetea mheshimiwa yao, unamchafua jina, wengine wanasema aende, eh?
Aende.
Aende, aende. Na wewe umejua kama mtu binafsi unajua uko innocent. So hii ni welcome to leadership. How will you handle that situation?
Mimi kama mheshimiwa mtarajiwa wa London Ward nitasimama kidete. Kuna ile motion ambayo ninasema weka mawe.
Weka mawe.
Weka mawe. Be strong. Simama imara. Jikaze mpaka
Weka mawe, weka mawe inamaanisha weka nini? Weka kama kitu kama bump ama weka nini?
Nikisema weka mawe, na irelate sasa na mambo yangu ya siasa na mambo ambayo inahusisha wananchi wangu, whereby I will follow the right thing. Kama mpango ilikuwa ni hivi na nimepata hapa mipango iko tofauti, mimi nitasimama na wananchi wangu.
Na mipango.
Na mipango moja kwa moja.
vile ilikuwa imepangwa.
Naam. Naam.
Will you disclose your wealth before taking office? Are you free to do it? Hata kama uko na kuku wawili.
Kwa sasa ningependa tu kusema mimi ni mkazi wa London. Na nilipoanza nilisema ya kwamba nimelelewa London na nimelelewa ile kijiji na nimesomea shule tofauti tofauti, lakini pale ndio nyumbani. Ninaposema London, natumai kuna mahali hata ulisema ile takataka iko pale tutafanyaje?
Si takataka.
Nikakwambia sio takataka, ni dhahabu. Na inasaidia wananchi wetu ambao wanaketi pale. Kwa hivyo nitasema tu hivi, mimi pia ni hustler na mimi pia ni mfanyakazi tu pale katika ile wodi yangu. Ni vile tu najihusisha na mambo tofauti tofauti ambayo inainua jamii yetu moja kwa moja. Na mambo ya fedha na nini, Mungu natumai atasimama na sisi na atatusaidia hata tutapata hizo fedha na tutaweza kutumia na wananchi wetu moja kwa moja.
Thank you very much. Kwa kumaliza in 30 seconds, kiongozi, ambia wasikilizaji wetu na watazamaji why you deserve to be their MCA in 30 seconds. Alafu ugotee wawili watatu, najua kuna wenye wanakutazama, wanakusikiza, people who are so dear to you, unaweza peana shout outs pia tukimaliza. Shout outs.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru sana redio yetu kwa kuchukua fursa hii kuweza kunihost hapa, na ningependa tu kusema ya kwamba mimi sistahili, lakini Mungu ndiye ameniweka hapa. Na niseme hivi, nashukuru sana wasikilizaji ambao wamenisikiza, nashukuru sana wananchi wote kwa kuweza kunisikiza na pia kutoa maoni yao na kuweza kuona ule uwezo wangu wa kuwa kiongozi wao. Na ningependa tu kuwakumbusha ya kwamba uongozi sio jambo la kuamka tu na kufanya. Uongozi unatoka kwa Mungu. Na hili jambo limekuwa likibisha hodi, na ninaelewa ya kwamba ndio sasa na wakati ndio huu ambapo nitasimama kidete na hakuna jambo ambalo litanitingisha. Mimi nitasimama kidete mpaka mwisho. Hii ni kumaanisha ya kwamba siwezi badili mienendo yangu. Nitakuwa nikisimama na wananchi, na pia mimi nitahakikisha ya kwamba safari hii nitaikamilisha vile ambavyo inafaa. Pia ningependa tu kusema ya kwamba nashukuru sana wasikilizaji wote na pia marafiki zangu ambao wameweza kunisikiza na wana London kwa sana, sana sana wana London Ward ambao wamejitokeza katika mitandao tofauti tofauti ili kuweza tu Kunisupport. Ningependa pia kutoa shout out yangu kwa marafiki na wana London Ward ambao kuna Paul ambaye ni ndugu yangu pia, kuna Aska, kuna Mheshimiwa Joash rafiki yangu ambaye ni mgombezi mwenzangu, kuna Mheshimiwa Dhoch. Natumai hii safari tuko pamoja na tutapigana sisi wote, sisi wote ni ndume, tutapambana hadi mwisho. Ningependa kutaja pia dada yangu ambaye ni Elsie, ambaye pia ni mpiga kura pale London Ward, na kusema ya kwamba shukrani sana na Mungu awabariki tunapojitoza katika hii safari ya kuwania kiti cha MCA London Ward. Asanteni sana.
Thank you very much, balozi. Msikilizaji, mtazamaji, tulikuwa na Honorable Vincent Oduor, mgombea kiti cha wadi ya London Ward come 2027. We thank you very much kwa kutupea company tangu tuanze mpaka tumefika tamati. Keep it 89.2 FM, radio yetu, wewe na mimi daima.
There is only one station that brings you reality. 89.2.